Kuna moja tena alikuwa na Mwarabu wake mmoja, mtoto wa Kiarabu huko yuko sio ma India sio ma Ethiopia sio wapi huko, ana hela nyingi. Anamwambia Vanzalie yule mpendo anapendana, akamwambia sasa dada yako ngoja. Kachukua kwanza muibia simu nikamshoot. Afu nikariposti. Nikaondoka. Haya mambo amesiata, nikamwambia wewe tulia. Ndio kitu wewe unajua kwa mtu mzuri unamficha nini? Waoneshe kwa mwisho wa siku leo unakuja kuambia na wewe labda hauna maajabu. Na mwanzo kuna mtoto vipi mbona kama mzuri mzuri handsome bofu kalegelega mbona kama ana maajabu huyo. Kumbe anaambia sasa wewe ngoja ujue kama una maajabu. Lava nakumbuka. Lava unajua nimesupport kwa sababu Lava ni mtu ambaye ana danangu, mimi natoka na mimi suni tutakutana zile party za madali zile private party. Kutoka wanangu mnisupport hapo mwanangu, ambaye afu mwanangu unajua kuimba, Mungu atakusaidia. Kutoka hapo tulikuwa tuna ile kama chemistry fulani kubwa mwanangu hapo noma hiyo noma. Kwa basi akatu mwanangu mpaka anakuja anafanya kazi, anaanza anatoka. Nafikiri nilikuwa niko Kigoma. Acha na bora tuachane, ishatoa bora tuachane, ishakuwa kuwa mkubwa hadi magogaga. Sababu kwenye video ya Gogaga mimi ndo mara ya kwanza nimeenda kumcheki Lavalava kwa na shoot. Na hadi mule kwenye video nipo. Nimecheza sana, mlegea hata behind the scene nipo, nimecheza sana big dancer pia. Nimecheza sana baada hapo tukaachanaga hapo. Tulivyoachana kana kutana tu kama ile kawaida kwa za Wasafi na nini. Kuna siku nilikuwa niko Kigoma. Akanipigia simu, baba, tufanye kazi. Nilikuwa niko hapa, akaniita, uko wapi? Njoo Mikocheni mwanangu. Nimekaa nikawaza kuna mambo ya gang gang sasa hivi Simba katoa. Unajua Bite Gang ndo gang ya kwanza kibongo bongo kuitwa Bite Gang pale Wasafi. Yeye ndo alikuwa wa kwanza. Kulikuwa kuna Bite Gang, kulikuwa kuna Van Gang, kulikuwa kuna Kan Gang, alafu kulikuwa kuna Konde Boy. I mean kuna Konde Gang. Zote zimezalishwa mle. Wa kwanza kwa na Diamond anasema jamani, unajua kikawaida kuna mayang, kuna makeshimane. Sasa hatuwezi kukosa mayang mane, magengeng fulani kama sababu unapoitwa kwenye show Mtwara au labda Swiss Singida wanasema nitakuja na timu yangu nzima WCB wa sasa. Kuna mtu anahisi wewe utaenda sana akina Moze utaenda na kumbe sio hivyo. Sasa tengeneza geng yako ili wewe kile geng kishaenda kama mimi nakuja na wanangu bana Bite Gang WCB Wasafi, Bite Gang kutoka WCB Wasafi. Umeelewa? Young Money kutoka Cash Money. Ndo kwa akaona sasa akawa na mwanae, kuna mwanae mmoja anaitwa Monster ambaye ni rafiki sana Vava, ndugu yake yani kutoka Mombasa, amesaidia vitu vingi, akawepo ni producer wake pia. Ndo alifanya zile nyimbo nyingi sana za Vava, akafanya nyingi sana. Yani ya mwisho hii ya juzi Sex Mama. Kafanya yeye. Umeona? Akawa kuna yule, akawa kuna DJ Juke. Mimi nikawakuta, mimi nimewakuta. Baadaye akaniambia sasa tukiamsha, ndo tukaanza kukiamsha. Tukiamsha. Mambo kina uwa makelele mengi. Unajua baba mtu fulani wala ukisi sana. Sababu kuna vitu tunamforce watu tunaua hapa tunafanya mwanangu. Sasa mtu fulani ambaye hataki na mahusiano apenda ambia ile uhusiano tunaliweka hadharani tulia. Sasa mimi mnapendana mnajificha nini? Kuna iliweka kwa nia nzuri lakini kumbe linabutuka sasa linakuwa lingine. Una he? Kwa nika test la
Ile ilivyokuwa na mahusiano na Illinois alikuwa hataki.
alikuwa hataki lijulikane. Afu mimi ndo shadada mkuu ataondoka. Nyinyi wapenzi mmependezana mnafuata mimi na posti watu. Hakubwa anaamka akuta ishaenda. Mimi sipendi mambo haya bana, so fresh tu kwa ajili ya kazi. Kwani nimevaa nini? Nimevaa vibaya. Ala lulu hivyo hivyo. Kiambia lulu, nikamwambia bana tumechukua Snapchat. Kweli mimi nilitumia mwenyewe ondoka. Mimi fanyaje? Basi lakini ndio hivyo la sio kwa niaba.
Lavalava mtu fulani wa lokio kupoa sana.
Sana sana sana. Kuna mmoja tena alikuwa na Mwarabu wake mmoja, mtoto wa Kiarabu huko yuko sio ma India sio ma Ethiopia sio wapi huko, ana hela nyingi. Anamwambia Vanzalie yule mpendo anapendana, akamwambia sasa dada yako ngoja. Kachukua kwanza muibia simu nikamshoot. Afu nikariposti. Nikaondoka. Haya mambo amesiata, nikamwambia wewe tulia. Ndio kitu wewe unajua kwa mtu mzuri unamficha nini? Waoneshe kwa mwisho wa siku leo unakuja kuambia na wewe labda hauna maajabu. Na mwanzo kuna mtoto vipi mbona kama mzuri mzuri handsome bofu kalegelega mbona kama ana maajabu huyo. Kumbe anaambia sasa wewe ngoja ujue kama una maajabu. Kwa mimi nilikuwa namsurprise hataki mimi naliweka tu sasa basi. Kwa hiyo nakumbuka tumemaliza siku ameni approach tu. Tumefanya kazi, kesho yake nikapata show Kigoma. Show ya kwanza nikamwambia nakupeleka nyumbani natafuta mabosi. Kwa tafuta mabosi tukalipiga. Tukalifumua kweli kweli, tukaenda na Kasulu tukalifumua kweli kweli kwa sikukuu nakumbuka Idi sijui. Kwa kazi yangu ya kwanza ikawa nzuri kama yes.
Sasa kubwa hapo watu wanajiuliza bwana, wewe umeanza Bite Gang, umeanza naye na nini na nini na kila kitu, lakini mbona kama sasa hivi amesuasua sasa hivi kama atoe ngoma. Ana shida gani Bite Gang? Lavalava mwenyewe sasa.
Kwa mfano Mbosso na muda gani atoe nyimbo? Ndo ametoa jana.
Haya, ametoa jana, lakini kabla hapo alikuwa ameachia album, unajua kama ameachia mashabiki zake wahangaike nayo kwanza album, ila Lavalava
Albamu inaga hivyo. Albamu inaga hivyo. Sababu unapotoa album, mbona kwa mfano mfano mzuri na Lavalava alitoa EP. Kwenye EP kulikuwa kuna video I think tatu. Kama sio mbili tatu. Sababu alikuwa na nyimbo 4. Alitoa video kama mbili au tatu kama sijakosea. Lakini baada hapo alikaa rotation nazunguka mle ni Wasafi ndugu yangu. Diamond ni mwamvuli. Sasa mvua ikinyesha na mwenyewe kwanza mwezi nani yote huwezi kubishana na Diamond. Japokuwa playlist utosikiza ngoma za Diamond muda wote. Ndio maana anaweza akatoa mtu mwingine na mtu mwingine bado zikaingia trending na bado watu wakasikilizwa, lakini wako kwenye mwamvuli mmoja. Ushanielewa? Na yule ni baba. Baba. Kwa hiyo ni swala kugawana mabajeti manini. Kwanza Simba kishatoa 4 ndugu yangu, bajeti yake na maana sio ya milioni 50. Hiyo milioni 50 ndio uandaaji tu kidogo wa tunalifanya hapo sina vitu gani. Kwa hiyo kuna rotation pia na hisi ziko nafikiri ziko mule ambazo tuwatoe huyu atoe. Nafikiri hata Zuchu umeona alikuwa anaditiz kingoma, yeye mwenyewe hajatoa ngoma. Kwamba na featuring tu na Simba ndio maana unaona yupo. Mbosso hajatoa nyimbo. Rayvanny kidogo kwa sababu unajua kidogo next time nianza kanabutua Rayvanny unajua mkubwa sana, kwa hiyo yanapiga zake mawe huku Simba hivyo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri kwa rotation ya ukiangalia kwa yeye sasa hivi sasa, kwa sababu alikuwa anatakiwa atoe kabla ya 4. Alikuwa anatakiwa atoe dash dash.
kabla 4.
Kwa 4 ikaingia na tubisha la 4. Na 4 yenyewe sasa hivi unaweza kaingia kati ya kistili. Labda yeye mwenyewe tena alivalia njuga kama alivyovalia ngoma la Mbosso jana umeliona. Yuko huko yuko zake US lakini kalivalia njuga. Kike. Ndio hivyo yeye mwenyewe, yani ndo baba mwisho wa siku lazima goma liende. Wala hajashirikishwa kile mwanzo alijua nyimbo ya Simba kwanza kuitizia yeye. Lengo lienda sababu 4 haipo. Ukitaka kujifanya wewe sasa ni mkubwa zaidi, unataka kujipiga mwenyewe penalti kikaliwa hivi ndugu yangu ndio unavyoona karogwa.
Ndugu yangu kubwa, ukikaaga na Lavalava kama hivi tulivyokaa sisi, unamwambia nini, unamshauri nini? Sasa watu wanataka kujua ukikaa naye kama hivi.
Namshauri vitu vingi sana. Sana. Out of gang ni mwanangu ambaye tunazungumza vitu vingi, tunafanya vitu vingi vingi vingine vya kinyumbani sasa. Unajua out of job. Ni mwanangu ambaye kwanza sisi ni watu ambao tumeanza kumuona tuko nje ya hayo mambo ya kuwa na gang na vitu gani. Tunamjua Lavalava wa kipindi kile na sasa hivi. Kuna muda tunatamanigi afanye nini, lakini pia kumbuka na akili yake. Unaweza kuwa unamshauri lakini yeye pia kuna kitu anaamini. Mwenyezi Mungu kuna kitu anamuonesha yeye binafsi. Nyie ni nyama tu. Ni kuongeza vinyama. Kwa ile nyama ikiona iko sawa, akiona Kwa mfano si akienda kurekodi kwanza hapa anataka tuwe proport. Hata akiwa studio ni mtu wa hivyo. Ba noma, bana mdundo hatari sana. Samuel Obesi noma. Asa bana mwenyewe kwa sababu unajua na akili nyanza kama sikia kama kinanda hapa. Kinanda unajua na kipigwe mwisho. Yaani mfano anajua muziki vizuri sana. Kwa hiyo nakaa mshauri kama so unaje kama unaona kuna verse ulipiga juzi ulipiga kwenye nyimbo ile. Asa ile verse ikiingia hapa noma. Kweli eh? Analichukua na aliweka huko na butuka. Umeona? Alafu Lavalava ndo mtu ambaye kila siku huwa anarekodi nyimbo. Alafu kila siku huwa anamalizia nyimbo. Yaani Lavalava kila siku huwa anafanya nyimbo ambayo unakuta ameacha nusu.
Lavalava
Alafu kila siku, yani kwa siku huwa anafanya project mbili, anamalizia aloiacha kipolo, alafu anaanza nyingine. Alafu kuna siku anakuja anamnyofoa mle nyama anapachika zingine. Kila siku unaenda kwa Mungu. Hata akiwa anaendesha gari lazima hata kwenye simu huyo. Anza kasikia tu nyimbo baba ameweka baba kwa mfano wa Wasafi FM, kasikia subiti ding au tangazo YouTube, unaona ile YouTube Alibaba ile Alibaba ile. Nini mama ni ashasikia sema unajua kuna hit humu. Nikamwambia kweli, akamwambia kweli. Basi akasema usikie anavyoimba, akalirekodi. Jamani, tangazo la Alibaba sio Albabu sio Alibaba sio vitu gani. Kali unajua hit ipo hapa. Kali sio na nini na vitu gani, akasema oho, kila siku ndio kwa Mungu. Kwa hiyo unamuona akisema albamu ama ndo atakuacha albamu. Ule kama albamu ndogo labda 6. Tena hizo waseme nyimbo 20 20 anazo eh. Hakuna producer na kila hakuna producer sio na nyimbo zake la baba.
rekodi kila siku.
Na kila producer anabeba tutoi, kila producer anabeba tutoi. Anatulia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.